Taarifa kwa umma kutoka Chama cha Mapinduzi inasema kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzulu nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana ambaye amemwandikia barua ya kuomba kupumzika. Katika majibu yake, mwenyekiti wa CCM amesema kwamba nikimnukuu, "Ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, nilikuahidi utakaa muda mfupi kama ulivyoomba, na kwa kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, nitalazimika kwa moyo mzito kuridhia kujiuzulu kwako." Mwisho wa kunukuu. Pia mwenyekiti wa CCM amesisitiza kuwa chama kitaendelea kutumia uzoefu na maarifa ya ndugu Kinana kila vitakapohitajika. Chama cha Mapinduzi kinamshukuru ndugu Abdulrahman Kinana kwa mchango wake mkubwa kwa chama chetu. Ikamalizia na kidumu Chama cha Mapinduzi, imetiwa saini na Amos Gabriel Makalla ambaye ni katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, leo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024. Hiyo ndo taarifa ambayo tumeipokea muda huu kutoka Chama cha Mapinduzi CCM kuhusiana na kujiuzulu kwa aliyekuwa makamu wa chama hicho Abdulrahman Kinana. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi habari na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.